Siku moja wakati tumelala usiku na mke wangu, aliniambia kuwa ana maongezi na mimi. Nikamuuliza ni maongezi gani hayo? Anasema kuwa alikuwa ananijulisha juu ya mdogo wake wa kike ambaye alikuwa amemaliza chuo, anahitaji kuja nyumbani na atakaa kwa kipindi chote hicho, wakati huo akiendelea kusubiri ajira. Nikamwambia kwamba hakuna shida yoyote kwa sababu tuna kila sababu ya kukaa naye na tuna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo aondoe shaka, amwambie aje wala asiwe na wasiwasi wowote. Basi mke wangu alifanya hivyo, aliweza kuwasiliana na huyo mdogo wake wa kike, akamwambia kwamba haina shida, anaweza kuja, na tulimfanyia mpango wa kumtumia nauli, basi na yeye akaweza kuja hapo nyumbani. Alikuwa ni msichana mzuri sana ambaye ameumbika kutokana na muonekano wake, licha tu ya kuwa na uzuri wa umbo na sura, bali alikuwa ni msichana mwenye akili na mwenye heshima ya hali ya juu. Hakuwa msichana mwenye dharau wala msichana mwenye kujiona. Sikuweza kujutia uamuzi wa mimi kukubali yeye kuja hapo nyumbani. Tuliendelea kuishi kwa amani na furaha, maisha yalijaa upendo na siku zilizidi kwenda. Na kutokana na shughuli za kibiashara ambazo alikuwa akizifanya mke wangu, muda mwingi anakuwa safarini, huwa anasafiri mikoa mbalimbali kusambaza biashara zake za nguo, na muda mwingi shemeji yangu huyu alikuwa akibaki nyumbani na mtoto wangu wa kiume ambaye yeye alikuwa anasoma shule hapo hapo karibu na nyumbani. Alikuwa anakwenda shule na jioni anarudi nyumbani. Kwa hiyo kwa kipindi hicho nilipata muda mwingi sana kukaa na shemeji yangu, kwa sababu yeye ndio alikuwa nyumbani na yeye ndio alikuwa kama mpishi na kufanya shughuli zote za hapo nyumbani. Mke wangu muda huo yeye yuko safarini, akirudi akikaa siku mbili tatu anaondoka tena kuendelea katika shughuli zake hizo. Lakini siku zilivyozidi kwenda, shemeji yangu huyo alizidi kuongeza mazoea na mimi. Ile hofu aliyokuwa nayo mwanzo alianza kuipunguza. Alinifanya kama ni mtu wake wa karibu sana, na mimi nilifurahi kwa hilo, kwa sababu alikuwa amenizoea na alikuwa huru sasa kuliko mwanzoni. Alikuwa anaonesha kuwa hana amani na maisha anayoishi hapo nyumbani, lakini kwa kitendo cha kunizoea na kuwa karibu na mimi, nikaona sasa shemeji yangu naye anaenjoy na yuko huru sasa na maisha haya ambayo anaishi. Kutokana na mke wangu muda mwingi kutokuwepo nyumbani, nilitumia muda huo kuwa napiga naye stori mbalimbali, kwa kuwa nikirudi nyumbani jioni namkuta yeye na kijana wangu mdogo. Kwa hiyo hivyo muda mwingi tuliutumia kuongea na kubadilishana mawazo na shemeji yangu huyo. Lakini siku zilivyozidi kwenda, katika maongezi tulikuwa tukiongea, alikuwa anapendelea sana kuongelea masuala ya mapenzi. Lakini sikuona tatizo kwa sababu alikuwa ni binti ambaye amekuwa, nikajua anataka kujua kwa sababu na yeye anakaribia kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ananiuliza mimi ambaye mtu nilishaingia katika ndoa, ili aweze kujua mambo mbalimbali pindi atakapoingia kwenye ndoa asiweze kupata tabu. Muda mwingi alikuwa akiniuliza mambo mbalimbali juu ya mapenzi, juu ya uaminifu na juu ya usaliti, na nilikuwa namjibu kwa kila kitu ambacho yeye alikuwa anakihitaji kujua kuhusu mahusiano. Na siku zilivyozidi kwenda zaidi, alianza kunitega katika swala zima la mapenzi. Nilihofia sana juu ya hali hiyo. Niliamini kuwa huenda mke wangu anamtumia mdogo wake kama mtego wa kuniona mimi tabia yangu ikoje. Kwa hiyo nikajiambia katika nafsi yangu niwe makini juu ya kuingia katika mtego huo. Mimi niliamini 100% huu utakuwa ni mtihani kutoka kwa mke wangu na ni jaribio ambalo amelipanga kunitega kuona tabia yangu ilivyo. Kwa hiyo nikaamini kuwa katika njama hiyo lazima watafeli. Siku zilizidi kwenda na shemeji yangu huyu alizidi kunionyesha vituko vya kila aina. Alihamia kwa upande wa mavazi. Alikuwa akivaa mavazi ambayo hayastahili kuyavaa mbele yangu. Alikuwa akinionyesha kila aina ya kunivutia na kunishawishi katika swala zima la kimapenzi, lakini hakuniambia kwamba nini ambacho anahitaji kutoka kwangu. Lakini kwa ishara na matendo yake nikajua kuwa nini anachokihitaji kutoka kwangu. Na pindi tu dada yake anapokuja ambaye ni mke wangu, alikuwa anarudi katika heshima yake ile ile ya mwanzo, na mavazi anavaa ya kujiheshimu na haonyeshi dalili yoyote kama ile anavyoonyesha mke wangu akiwa hayupo. Siku moja usiku, wakati tumekaa naye sebuleni tunaangalia TV, aliniambia, hivi shemeji, unawezaje kukaa kwa kipindi chote hicho kwa mbali na mke wako? Vipi hausumbuliwi na habari za huduma muhimu ambazo unahitaji kutoka kwa mke wako? Nikamwambia ni mazoea na tuko katika hali ya kutafuta maisha. Hatuwezi tukagandana na mke wangu siku zote na wakati wote. Lazima tukatafute maisha kwa sababu maisha ni magumu. Lazima kila mmoja atoke ili aweze kupata chochote tuweze kusogeza maisha yetu. Na masuala ya kung'ang'aniana hana maana yoyote. Pindi tutakapopata nafasi ya kukaa pamoja, basi huwa tunakaa na kuenjoy sana. Lakini kwa sasa hivi inabidi tuwe mbali na mimi. Na wakati huo nikiendelea kumpa maelezo hayo, alikuwa ananiangalia kwa jicho la mahaba ya kunivutia na kunishawishi katika mambo fulani. Nilijua kwamba sasa nakwenda kupatikana na mtego huu.
Na siku moja weekend nilikuwa nimetulia zangu nyumbani. Kama kawaida huwa sina ratiba ya kutoka siku za weekend, huwa shughuli zangu zote nafanya siku zingine, lakini siku ya weekend huwa natenga muda wa kupumzika na familia yangu. Nilikuwa pamoja na shemeji yangu na mtoto wangu alikuwa amekwenda kumsalimia bibi yake. Wakati huo shemeji alikuwa akipika ugali jikoni, lakini ghafla nilisikia sauti ya kupiga mayowe ikitokea sehemu ya jikoni ambayo ilipigwa na shemeji yangu. Hivyo nilipata hofu kujua nini ambacho kimemkuta shemeji yangu. Nilikimbia haraka haraka kwenda mpaka maeneo jikoni kwenda kuangalia nini ambacho kimemkuta shemeji yangu. Nilimkuta ameshika paja lake kuashiria kuwa kama kuna maumivu ambayo ameyapata. Nikamuuliza nini ambacho kimemkuta shemeji? Akaniambia kuwa wakati akiendelea kusonga ugali kuna tonyi la maji ya moto ambayo liliweza kumrukia katika paja lake na kumuunguza. Lakini kilichonishangaza zaidi, aliweza kufunua paja lake na kuweza kunionyesha pale alipoweza kuumia. Kilinishangaza sana. Niliamini hakupaswa kufanya hivyo mbele yangu, lakini aliweza kufunua nguo yake na kuonyesha paja lake pale lilipoumia, kiasi kwamba nilikuwa hadi nikiona tight yake ya ndani. Hilo swala lilinishtusha sana. Nikaona sasa katika mitego hii na kwenda kukwama na ndoa yangu sasa inaingia kwenye matatizo. Basi nilitoka mpaka chumbani kwangu nikaenda kuchukua mafuta mgando, nikamletea, nikamwambia mafuta ya mgando paka ili kuondoa joto hilo na kupunguza maumivu katika eneo hilo. Lakini cha ajabu alisema kwamba naomba unipake wewe. Nikaona kweli na kwenda kuingia katika majaribu. Nikamwambia shemeji, umeungua katika paja lako. Je, utashindwa kuweza kupaka mafuta wakati mikono yako yote iko salama? Akaniambia nimekuomba unipake wewe, kwani kuna tatizo wewe kunisaidia? Basi nikaona haina shida kwa kuwa niko mimi na yeye, sio mbaya. Basi alitoka mpaka pembeni kidogo ya kochi akaweza kukaa, na mimi nikafungua lile kopo la mafuta ili niweze kumpaka. Lakini cha ajabu, lakini cha kushangaza, aliweza kupandisha nguo yake juu zaidi kuliko vile ambavyo nilikuwa nikitegemea. Alitakiwa apandishe kidogo tu mpaka kufika katika lile eneo ambalo ameweza kupata hitilafu, lakini alipandisha juu zaidi kiasi kwamba nusu ya nguo yake ya ndani nilikuwa naweza kuiona. Nikapiga moyo konde, nikaanza kumpaka mafuta eneo hilo. Lakini wakati huo nikimpaka mafuta, yeye alikuwa anasisimka kiasi kwamba kama vile mtu anachezewa sehemu zake za kumpandisha hisia. Alikuwa anaonesha jinsi ninavyomshika, basi yeye anaweza kusisimka zaidi katika mwili wake. Basi baada ya kumaliza kumpaka mafuta hayo, mimi niliweza kumwacha akiwa amekaa hapo. Wakati huo na mimi mapigo ya moyo yanaenda mbio na kuona sasa uzalendo unakwenda kunishinda. Na siku zilivyozidi kwenda, alikuwa analalamikia sana swala langu la mimi kuchelewa kurudi nyumbani. Alikuwa analalamika kiasi kwamba hata mke wangu hajawahi kunilalamikia kiasi hicho. Alikuwa hapendi sana kuona mimi narudi usiku nyumbani. Alikuwa anahitaji kuniona mapema tu niko nyumbani. Nikashangaa, mbona anachukua majukumu ya mke wangu wakati yeye ni shemeji yangu? Lakini nikajua kabisa kwamba huenda ndio ule mpango wa yeye na mke wangu bado unaendelea. Ilifika siku moja usiku, hali ya hewa ilikuwa ya kutisha sana. Wakati mvua kubwa ikiendelea kunyesha na radi zikiendelea kupiga, ilikuwa kuna hali ya baridi sana. Nikamwomba shemeji yangu anichemshie chai ya tangawizi niendelee kunywa kuondoa baridi. Aliweza kuniletea chai hiyo, wakati huo amevaa nguo ya kulalia. Nikajua sasa leo tena mtihani umerudi. Basi wakati naendelea kunywa chai hiyo huku naangalia TV, shemeji yangu alitoka kwenye kochi alilokuwa amekaa akaja kukaa karibu yangu. Hapo sasa ndipo na mimi mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi, kutokana na umbo zuri ambalo alikuwa nalo shemeji yangu na uzuri wa sura na mavazi aliyokuwa amevaa, nguo ya kulalia, wakati huo chuchu zinaonekana jinsi zilivyocholeka. Mapigo ya moyo yalizidi kwenda mbio na kuona sasa leo na kwenda kukamatwa na mtego wa mke wangu. Ghafla radi kubwa iliweza kupiga na shemeji yangu aliweza kunirukia na kunikumbatia huku akisema kuwa anaogopa sana radi. Basi mimi nikaendelea kumpa moyo huku mapigo ya moyo yakienda mbio. Namwambia usiogope, ni hali ya kawaida tu, na nikamsihi aende kulala ili aweze kuepukana na hali hiyo, lakini aliendelea kung'ang'ania kunikumbatia. Basi pale mimi nikaweza kujitoa katika mikono yake na nikamwambia shemeji, mimi nakwenda kulala, naomba na wewe uende kulala kwa sababu hali ya hewa leo sio nzuri. Alilalamika sana kusema kuwa anahitaji tuendelee kuangalia naye TV, hana usingizi, kwa hiyo alikuwa anahitaji muda mwingi kukaa pamoja na mimi. Nikamwambia hapana shemeji, wewe nenda kalale na mimi nikaondoka zangu. Niliamini kwa kuendelea kukaa pale hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Lakini muda mchache baada ya kuingia katika chumba changu, nilisikia mlango wangu ukigongwa. Na wakati huo najua nyumbani niko mimi na shemeji yangu, hivyo nilijua kabisa kuwa huyu si mwingine ni shemeji yangu. Niliweza kumuuliza wakati bado niko huku chumbani kwangu kabla sijafungua mlango, nikamwambia, "Wewe nani?" Akaniambia mimi Jeni.
Nikajua kabisa ni shemeji yangu. Nikamwambia unasemaje tena? Akasema wewe si utoke nje. Basi mimi nikafungua mlango nikatoka kumsikiliza nini ambacho nasema. Nikamuuliza unataka nini tena? Akaniambia kuwa anaogopa kulala peke yake kutokana na hiyo hali ya radi na miungurumo inamtisha sana, hivyo alikuwa anaomba alale pamoja na mimi. Nikamwambia shemeji, utawezaje kulala na mimi wakati unajua mimi ni mume wa dada yako? Akasema najua hivyo, lakini naomba unisaidie kwa sababu dada hayupo, mimi naomba tu tulale pamoja. Nilijaribu kumsihi arudi chumbani kwake, lakini hakuweza kunielewa. Basi nikamwambia kama unataka kulala na mimi, siwezi kulala na wewe chumba hichi ambacho nalala na dada yako, twende tukalale huko huko katika chumba chako. Wakati tukielekea katika chumba chake, nikajua kabisa kwa siku ya leo nimeweza kukamatwa na mtego huu. Tulifika mpaka chumbani kwake, basi tukapanda kitandani, lakini muda mchache tu tulipokuwa tumelala, alianza kunishikashika katika mwili wangu. Nikamuuliza shemeji, wewe umesema kuwa unaogopa kulala peke yako nije kukupa kampani. Sasa mbona unaanza kufanya haya mambo mengine kinyume na makubaliano yetu? Akaniambia, wewe ni mtoto wa kiume, siwezi nikakufanyia hivyo. Huwezi kulala kitanda kimoja na mtoto wa kike na usifanye chochote. Nahisi nitakuwa nimekudhulumu. Kwa kuwa mimi mwenyewe ndo nimehitaji ulale na wewe, basi itanipasa nikufanyia yote ambayo inatakiwa mtoto wa kiume afanyiwe akiwa na mke wake. Na mimi kwa kujikaza nikamwambia hapana, hupaswi kufanya hayo. Mimi nimfanya tu kama msaada, sihitaji malipo kutoka kwako. Lakini hakuweza kunielewa na kuendelea kunishika sehemu mbalimbali mpaka kumshika mzee wa kazi ambaye alikuwa kwa muda huo anaanza kuinuka taratibu. Basi na mimi nikaona potelea pote, kama ilikuwa ni mtego au ni yeye tu mapenzi yake shemeji, nikaona hapa haina hajizi, bora nifanye kile ambacho kinatakiwa. Basi na mimi taratibu nikaanza kumuonesha ufundi mtoto wa kike. Niliweza kumpa dozi ambayo hajawahi kuipata nafikiri toka azaliwe. Aliweza kupata dozi ya maana na aliweza kupitiwa na usingizi wa fofofo kiasi kwamba mpaka mimi naondoka katika chumba chake nilimwacha kuwa amelala na hajielewi, na mimi nikarudi zangu chumbani kwangu. Wakati huo sasa roho ikaanza kunisuta juu ya kile nilichokifanya, lakini nikaona potelea mbali, kwa sababu amehitaji mwenyewe, ningemwacha ingekuwa nimefanya makosa makubwa sana. Na baada ya hapo ndio ukawa mchezo wetu wa kila siku, yaani ikawa ni muda wote tu tunapokuwa na yeye. Muda mwingine kazini natoka mapema, basi nikirudi nyumbani mchezo ndio huo huo. Ikawa sio tena usiku. Wakati huo mwanangu yuko kwa bibi yake wakati huo wa likizo, na muda mwingi nikautumia kuwa na shemeji yangu huyo. Na mke wangu pindi alivyokuwa akirudi nyumbani, alikuwa anamuonea huruma sana mdogo wake, akiamini kuwa hana amani kwa sababu amemwacha yeye na mimi tu hapo nyumbani, hana mtu wa kupiga naye stori. Hakujua kuwa mdogo wake ameshachukua majukumu yake na ana furaha sana pindi anapokuwa yuko na mimi, na anapata kero kubwa akimwona yeye amerudi nyumbani. Na tuliendelea kufanya mambo hayo kwa muda mrefu. Ikafikia kipindi shemeji yangu huyo akaniambia kuwa ana ujauzito. Hapo sasa kichwa ndio kilianza kuuma, nikajua kwamba nini ambacho nimekifanya na balaa gani ambalo linakwenda kutokea. Basi nikamwambia hapo haina jinsi, siwezi kuzaa na mtu na mdogo wake, hivyo tufanye utaratibu wa kuweza kuitoa mimba hiyo. Nikamwambia inabidi utoe mimba hiyo ili tuweze kufuta hii aibu ambayo itakuja kutukuta, kwa sababu ni aibu kubwa sana katika jamii. Lakini cha kushangaza aliweza kukataa katu katu na kusema kuwa yeye hawezi kuua kiumbe kisichokuwa na hatia, na kuendelea kusema kuwa kwa hali yoyote ile ataweza kumzaa mtoto huyo. Akasema ameshafanya kosa la kwanza kumsaliti dada yake, ameshafanya kosa la pili kuzini, hawezi kufanya kosa la tatu kuua kiumbe. Anasema dhambi ya kuua ni kubwa sana, hawezi kuitenda dhambi hiyo, hivyo atahakikisha mtoto huyu anamzaa kwa hali yoyote ile. Na baada ya muda taarifa hizo ziliweza kumfikia mke wangu, na yeye hakuhitaji mjadala wote, bali ya kuchukua kila kitu chake na kuweza kuondoka kwao. Kiliwekwa kikao cha kifamilia juu ya yale yaliyotokea, na niliweza kuonekana ni mtu wa ajabu na mshenzi katika watu ambao wameshawahi kupita katika dunia hii, na waliniambia kuwa sasa huyo ndio atakuwa mke wangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naendelea kuishi na shemeji yangu na bado ni mjamzito na nategemea kupata mtoto hivi karibuni. Huo ndio mkasa ulionipata kuhusu mimi na shemeji.